Atafuatiwa na Mheshimiwa Alfredina Apolinari Kaigi. Mheshimiwa Rose Tweve ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu leo kwenye Wizara ya Elimu. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kuendelea kutulinda na dhoruba inayoendelea. Lakini nawashukuru wananchi wa Biharamulo kwa kuendelea kuwa nami katika shughuli hii ambayo tunaelekea kuikamilisha. Na kwa namna ya pekee, kwa sababu muda hautoshi, naomba Mheshimiwa Ndalichako na Mheshimiwa Olenasha muwakilishe serikali kuchukua pongezi zote kwa kazi inayoendelea. Mheshimiwa Spika, mahususi kwa Biharamulo, tunashukuru kuna mambo yamefanyika kule ambayo kwa kweli tuna wajibu wa kusema na kushukuru. Vyumba vya madarasa, maboma yale 20 kwa shule ya msingi yametusaidia sana, 12 kwa shule za sekondari, lakini na maabara 4 na usajili wa shule mpya. Najua watu watasema unaweza kudhani ni wajibu wa serikali, ni kweli, lakini hasa kwenye usajili tunawapongeza kwa sababu sio tu wamesajili, lakini katika ule mchakato walikuwa wanafanya ile supportive service, sio tu kukuvizia ukosee ili ushindwe, lakini walikuwa wanaelekeza hiki fanya hivi, hiki fanya hivi ili twende mbele. Kwa hiyo nawapongeza sana katika hilo. Lakini shida Biharamulo, upungufu wa walimu wa sayansi ni mkubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Najua ni tatizo la kitaifa, lakini lazima niseme Biharamulo afu tuzungumzie Tanzania. Upungufu wa walimu 155 wa sayansi. Kwa dunia ya sasa tunakokwenda kwa hali hii hatutafika. Mimi nikawa najiuliza hivi, kwa hatuwezi kutumia walimu wastaafu wa sayansi ambao wapo kule? Tuone namna gani tunaweza tukawatumia, namna gani tunaweza kwenda kwenye mifuko ya hifadhi tukaweka pesa kidogo, ambapo mbali na pension yake pale mwishoni kuna kitu fulani kiliongezwa ambacho atapokea pension yake, lakini utaongeza kitu fulani ambacho kina ndio.
Taarifa.
Karibu.
Naona kuna taarifa kutokea Msekwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nataka nimpe taarifa mchangiaji asiwaze kuchukua waliostaafu. Wapo freshers from schools na hawajaajiriwa. Nashukuru mheshimiwa, hao walimu wa sayansi hao.
Haya, tuendelee Mheshimiwa Naibu Spika. Walimu ambao wamestaafu.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, unaipokea taarifa hiyo?
Haya, ni nzuri, hamna shida mheshimiwa. Ni kwamba kwenye payroll shida ni kwamba tunafahamu serikali inapata shida kwenye payroll. Sasa ni vizuri wakiweka walimu waliopo, ni vizuri kabisa. Lakini kama unashindwa, kama alternative, walimu wastaafu hawakuongezei mzigo kwenye payroll, badala yake unafanya ubunifu tu, ambapo kule nyuma kwenye mifuko ya hifadhi kuna kitu unaongeza kinawabeba, unaendelea kwa sustain, na ina faida zaidi ya ajira. Huko utafiti hapa unasema mtu aliyestaafu asipofanya physical activity na mental activity anakufa haraka. Huko utafiti wameandika wanasayansi. Kwa hiyo tutafute namna ambapo tuwatumie hata kama tunaendelea kutumia walimu waliopo. Hakuna shida. Kwa hiyo naomba tutafute namna ya kuwatumia walimu wakati tunajipanga kuwekeza kwenye payroll kwa ajili ya walimu ambao ni wapya. Nyakanazi, shule zetu Nyakanazi tumejenga shule 3 sasa za msingi, lakini bado hazitoshi. TAMISEMI wanafahamu, wametuahidi mara kadhaa watakuja pale kuona namna gani tunashirikiana nguvu zetu halmashauri na za kitaifa ili tutatue tatizo hili. Na hiyo ni mfano tu mmoja wa miji ambayo inakuwa kwa kasi. Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu mwingine ni ile 1% ya GDP ya taifa kwa ajili ya utafiti na ubunifu. Hapa ndipo nakuomba Mheshimiwa Waziri, hebu wekeza nguvu kubwa, kwa sababu siku zote zinawekezwa nguvu kubwa pale ambapo pana tija sana. Na baada ya maelekezo ya rais ya serikali mwaka 2012 habari ya 1% ya GDP, serikali iliweka bilioni 19 kwenye COSTECH kwa kazi hiyo. Baadaye ikaweka bilioni 5 mwaka mmoja uliofuata, lakini zikapotea. Lakini upo ushahidi kwamba hizo pesa kidogo zilizowekwa zilizaa ile return on investment ilikuwa kubwa sana. Mifano michache, mmoja wapo ni Max Malipo, ni matunda ya uwatamizi wa COSTECH kwenye watu waliokwenda kufanya pale uwatamizi kwa muda fulani. Max Malipo imejibu sana mara tatu ya kile kilichowekezwa na serikali kwa hiyo miaka miwili, na ushahidi upo na serikali tunafahamu. Kwa hiyo tuwekeze kwenye uwatamizi na ubunifu, ndiko dunia inakokwenda. Na sasa hivi habari ya corona tunakwenda kubadilika kabisa. Tunaomba tuwekeze kwenye maeneo ambayo yanajibu haraka. Na ubunifu sio kwenye sayansi ya juu high tech peke yake, hata social science kuna ubunifu wa social innovation, tuna ushahidi mambo yamefanyika sana.
Ni Umoja wa Tanzania, Sweden na Netherlands waliwahi kushirikiana ikaingia 1.2 billion kwa ajili ya innovation, lakini imekufa, haiendelei, na hili ndio eneo ambalo tunapaswa kuwekeza na Tanzania itatoka. Nilitoa mfano juzi juzi hapa, ubunifu wa chombo cha maji Nelson Mandela. Yule ukichukuliwa una faida Wizara ya Afya na Wizara ya Maji. Vifo vya watoto vinaweza kushuka kwa zaidi ya mara mbili, ushahidi upo, wakinywa maji masafi. Mtanzania ametengeneza chombo, ukikitumia ile ukakiingiza kwenye policy environment, kitaokoa watoto, watakunywa maji masafi na utaondoa vifo. Sasa hivi tuondekane na elimu ya knowledge peke yake ya kufahamu tu, twende elimu ya kubuni na kutatua matatizo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, corona wamesema waliotangulia, private sector shule tuwasaidie. Sio uwezi kuilaumu serikali, uwezi kulaumu mtu, unamlaumu corona tu, lakini lazima tukae tujipange, tuone tunafanya nini. Lakini nimeshangaa mwanafunzi mmoja wa masters, tena ni mfanyakazi wa bunge, ananiambia na yeye haendi shule kwa sababu ya corona. Masters, kuna namna ambavyo Open University na watu wanasoma tu kwa mtandao. Hawa wa undergraduate ndio wengi, ndio lazima tuwaondoe. Masters na PhD fanyeni haraka warudi wasome. Kuna mitandao, Open University wana mifumo inafanya kazi vizuri sana. Nelson Mandela leo naambiwa wanaendelea kusoma kwa sababu pale ni masters na PhD. Chuo kikuu ambacho sio huria, 70% ya wahadhiri ni full time, 30% part time. Huwezi kupata total loss. Walipe hawa kwa kufundisha masters kipindi hiki na PhD waendelee, tusipate total loss. Open University ndio 30% full time, 70 part time. Kwa hiyo huwezi kupoteza kwa 100% wako wakati kuna asilimia fulani unaweza ukaokoa. Mheshimiwa Naibu Spika, narudi kwa waziri, innovation. Hii elimu ya kusoma tu kujua 1 2 3 4 bila kubuni hatutaiondoa Tanzania kwenye hali iliyopo. Tuondoke kwenye kusoma na knowledge peke yake, twende kubunifu. Asante.